Anyway, machai zote most of them za Bosskhan zinakuanga tu za uongo, most of them. But on this one, there's one thing I will say. Mtesi kama ni victim, let us assume is a victim. Mtesi anafaa kutuonesha mahali walipigiana simu na Ezra. Hata screenshot moja kuonesha pali Ezra amempigia simu akamwambia waende wakutane. Ndio hiyo ameshakimbilia amesema eti alideactivate account, akarudi akakimbia akasema let me play this one last time then.
Soshi,
Je, acha nifanye kitu fulani nakupigia.
so, Soshi, cheki, hebu cheki, pole, nilikuwa naongea na bwanangu ndio kwa maana nilikuweka kwa mute. Nilikuwa nakwambia hebu nitumie nini, hata mi sikuwa nimekuja kuuliza stori za Mwiti.
Ah, it's okay, it's okay. Yeah.
Ni venye mi najua ushaniambia we si shoga.
Yeah, juu unajua huyo alishaanza kufanya shughuli zake, sitaki vita naye tena.
Ona, ni vile ulishaniambia ile time ya kwanza wewe haukuwa shoga. Even your cousin pia aliconfirm hiyo story, huyu wa Nakuru.
Yeah.
Nimesahau huyu mwenye pia anapenda clout kama wewe.
Yeah. Fake. Fade out.
Attention seekers. So fanya hivi, nitumie evidence ya Ezra yenye uko nayo.
Yeah.
Unajua si poa hii story itoke hivi venye imetoka, and then Ezra pia nilisikia akisema yeye ni mtu wako married na watoto wawili, but pia kuna watu wako married na bado wanaishi double life.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kama Ezra ni one of them, let him be exposed na facts.
Yeah.
Unaona? So maybe proof of your communication and also any video you have.
Yeah.
One minute, please.
Yeah.
One minute, please. Any whatever, any video you have with him. So umeniambia uko na video na yeye kwa club. Because some of these allegations zinaweza fanya mtu akiexposiwa kama alikuwa anaishi nini, akiexposiwa kwa uongo, maybe akilose family nini, ako na watoto, of course internet never forgets.
Yeah, yeah. Tuko na
If this story won't be like cleared publicly that kama hakutakuwa na facts, this is something that can affect hata watoto wake in future, ama hata iaffect ndoa yake.
Yeah. Yeah.
Mimi nasema hivi, I'm not here to defend Ezra, but then Bosskhan never gave any tangible
Yeah, it's yeah.
evidence of his serious allegation towards a government official.
Yeah.
And then wewe ulitumia Bosskhan evidence yenye unasema uko nayo? Does Bosskhan have any evidence of?
Mimi tukiongea na nini, tukido communicate na Bosskhan, hakuna nini yoyote. Mi nilimwambia tu hivyo, hakuna evidence nimemtumia ama anything. Hiyo time nikiongea na yeye si kwa kwangu, na hizo video unajua nikirecording anything mi sikangi kwa simu, naekanga kwa laptop, kwa laptop yangu.
Okay.
Sikangi anything kwa simu.
Because he kept on insisting that there is evidence. So hana evidence.
Yeah, oh, si mimi sikumtumia juu alisema kuna watu wengine walimtumia. Unajua si mimi peke yangu nilikuwa na complain about him, nilicomplain about yeye.
Yeah, kulikuwa na watu victims wengine, alleged victims.
Pia watu wengine.
Wacha niseme alleged because so ebu send me the, so you evidence yenye uko nayo ni ya video mkiwa kwa club.
Yeah, yeah, kulikuwa na
Umesema hiyo club inaitwaje?
Inaitwa Burudani,
Burudani. Where is it located?
iko around tu hapa Juja.
Or around your university?
Yeah, but ni ka distance tu kiasi tu. Yeah,
Okay, nitumie basi hizo videos na communication evidence, ndio?
yeah. Communication, unajua sasa I think alikuwa nini, alikuwa mjanja sana. Juu hata niko na namba yake, niko na tu namba yake, hata niko na namba yake sijui mbili. Alikuwa ananipigia sana simu, lakini I think kwa TikTok kuna some evidence akiniambia I think tuende kwa club kasku nini. Juu huko ndio story ilitoka, ndio mpaka tu nifike kuchukua namba yake kumpigia. I think huko ndio nini tulianza kuongea. Sijui mbona sioni akaunti yake kabisa.
Yeah, I think huko ndio tulianza kuongea mpaka akiniambia ati sijui tuende tu have
Account kama haiko huwezi pata hiyo conversation, lakini si kuna uko na namba ya simu kwa WhatsApp
Niko na namba zake zote I think niko na namba zake mbili main.
na kuna communication kwa hizo numbers kwa WhatsApp, of course.
No communication naye hakuna.
So how did you meet? How did you plan to meet? Through nini, TikTok?
Alikuwa ananipigianga through calls, alikuwa ananipigia through calls juu tuliongea, aliniomba namba ya TikTok, then kumtumia, alikuwa yeye kazi ni kunipigia na niambia, okay, ni Juja wapi, namwambia hivi kuja get.
We, oh, okay. Uko na screenshot ya call? Screenshot ya call pia naweza taka.
I think siwezi kosa juu sijai format simu yangu. Hii ndio simu nishaitumia, nikiamua kutafuta kama zijideletingi hizo calls log, I think naweza tafuta kwa data.
Yeah. A call log haijidelete, messages ndio anaweza delete pande yake, lakini umesema kuko na communication ya message, so kwa calls nayo itaonyesha.
But
Do hivi so she 'cause pia sina time sana, I'm doing something.
yeah.
Ebu nitumie video na screenshot ya communication ya hizo calls and then kindly unaweza pitia kwa TD.
Aya, acha basi. Yeah.
D anakuita D, Diana Rose.
Diana Rose.
Unaweza it has nothing to do about ile nini, ile content ulitengeneza ya upuzi. It has everything to do with getting facts about history ya Ezra, because tunajua D pia anakuwaga invested kwa story kama hizi, so that yeah, so that ukweli ujitokeze.
Okay, it's okay. Acha basi. Yeah. Nitafute call logs at least nikikuja kwa nini, at least nikuwe na place naonyesha, isikuwe tu ni mdomo naongea, nikuwe na place namuonyesha.
Yeah, na video pia nitumie pia mimi.
Yeah, acha nikutumie video nikimrecord tukiwa club.
Okay, please. Haya, nitumie saa hii, alafu naenda kwa TD ama wakupe how many minutes ndio ujipange.
Ebu acha kwanza nikutumie hiyo video ndio niangalie hizo call logs.
Okay, nitumie video basi.
Nikutumie.
Okay, thanks. Aki wacha niharakishe, there is something I'm doing, niende mtoi. And then nitumie basi video, yeah.
Sawa, sawa, it's okay.
Okay, thanks. Okay.
Take the trash out. Okay. Aya. That is the recording. Now, guys, watu wenye nataka tuongee hapa kwa ukweli bila unajua it's good for us tusikue watu wa ma feelings vile tulisemanga. Let us analyze with truth. Listening to this recording now, TD, play recording ya huyu jamaa akiwa kwa Bosskhan.
Haya, ina few.
Wenye wamesikia
Ukiplayingi JB ako hapa, ukiplayingi mimi tulinishangaza ni recording, ni mtu anasema ati hata akumbuki gari ilikuwa gani na ati aliingia mpaka kwa hiyo gari.
Can you imagine?
Hiyo ya gari ndio ilinishangaza.
Eti anasema akumbuki huyu polisi alikuja na gari gani, brand gani ya gari.
Ati ajui akumbuki ni gari gani. Hey, na hiyo gari ndo aliingia ndani na kiti ikalalishwa.
Kiti ikalalishwa. Kumbuka tena
Acha
Aende huko.
kiti, kumbukeni tena kiti yenye ililalishwa ni kiti ya nyuma, ni kiti ya nyuma ndio
nikwambie Frida,
D, D,
ililalishwa.
Ati mara hawakuingia mbele.
mnanisikia? D, D,
Sikia vile alisema kidogo JB,
Tunakusikia.
mnanisikia?
mara hawakupitia mbele, mara sijui alikuwa nyuma, alikuwa mbele.
Ngojea, sina time aki, nitawasikiza.
Yes. Sema
Zubeida, nasema hivi, niko na nyinyi, nimesikia mkiniita, but nilikuwa mbali na simu, nimeacha kwa reception place niko, siwezi kaa na simu. I'm following everything, maybe tuta discuss baadaye more.
Okay.
Niko tengeneza chai, so nasikiza tu na Bluetooth, I'm following pamoja, yako pamoja.
Okay, sawa. Si tunaongelelea Shoshi sasa. Tunaongelelea Shoshi sasa. Zubeida nani Makena utatukoma. So huyu jamaa anasema gari haezi kumbuka ni type gani. Nani? Makena utatukoma. Aya,
Makena uko na echo tukome, ama unatuzoom mahali ama uko live ingine.
jameni. Sasa Makena tena. So jamaa
Mbona wanatuzoom? Mbona wanatuzoom? Tulisema wakituzoom tunawazoom back.
Makena wachana nayo. Makena forget about it.
Awe tufanye mambo yetu, shauri yao, acha watu zoom, kwani tunaogopa. Continue D.
So we were saying this guy in the first recording yenye alikuwa na JB alisema ya kwamba hakumbuki gari yenye huyu jamaa alikuja kumchukua nayo, but aliingia ndani ya hiyo gari na akakumbuka gari ilifungwa mpaka maviti zikalalishwa. Alafu kumbuka akasema viti zenye zililalishwa ni viti za nyuma.
So viti za nyuma zililalishwa guys. Hizi ni magari gani za Kenya mnalalisha viti za nyuma?
Na alafu bado akasema, mara akasema sijui huo mtu akuingia mbele, mara akasema alitoka kwa dereva. Hapo kuna vile alijimix up. Aliongea vitu hazieleweki. Juu alisema
Na jamaa akatoa nguo, akabaki na boxer.
Ati akaanza kutoa nguo, akaanza kumwambia kwa amejipanga, ati juu alifikiria ni wa chama.
Gosh. So tuseme ni 7 seater. So akiwa kwa 7 seater huko nyuma, huyu jamaa aliingia akajitoa, akabaki na boxer, akalock mpaka mlango. So huyu jamaa angeweza kutoka, ndio wakaanza kunegotiate mpaka akakubali kumpatia nafasi ili wakutane because hakukuwa prepared. Unasikia? Alinegotiate na mbakaji, msisahau hivyo. Guys, the amount of madness kwa hii TikTok, I cannot even begin. Ebu wekeni nini? Wekeni recording hiyo ya nini? Weka hiyo recording ya
Wakiwa kwa Bosskhan.
Yeah.
Ndani ya gari.
Ndio.
Mtu akaanza kutoa nguo, akaniambia nitoe nguo.
Ndio.
Nikamwambia juu saizi, juu sasa unajua lazima ungeepa, tushaingia ndani ya gari, hakuna kitu umefanya, amesha lock gari, amerudisha viti nyuma.
Ndio.
Akaniambia toa nguo, nikamwambia aki leo sijajipanga, maybe kama ulikuwa na hizi plans, wacha niende nikuje kesho.
Ndio.
Hapo alikuwa tunaongelea mtu ambaye ameshatoa shati yake, ameshatoa nguo, amebaki na boxer ndani ya gari, amerudisha viti nyuma.
Kama kawaida.
Na akuje hapa majirani na kuambia akuje ani approve hii kitu nasema ni uongo, nionyeshe matext kwanza, hata akinipigia tukimeet na yeye, na hata niko na watu ambao walijua tulimeet na yeye, mimi sikuwa najua, lakini hivi ni ukija kuprove kenye unasema ni ukweli true. Watu wanakupinga, hao watu wanasema mimi mwenyewe nimeona akitoa nguo akijaribu. Yeah, akuje hapa aseme ati nadanganya, hatujai meet na yeye.
Asante sana. Asante sana katika watu ambao umejitokeza au pia umejitokeza. Asante kwa kusimama na ukweli. Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu mtesi. Mi naelewa ambao wananipiga vita huko. Sasa kuna vitu ambavyo ninavyo vingine sasa vya hao victim wengine hawa ni kubaya zaidi yani. Nashindwa kwa sababu wao hawajanipatia go ahead ya kwenda nalo ya kuzileta hapa TikTok, kwa sababu wao ndio tunatakiwa tuwa protect wao. But wewe kama simama na ukweli, Mungu akubariki zaidi na zaidi yani. Na siku zote nikwambie mtesi, mtu yoyote ambaye anasimama na ukweli, Mungu hawezi kumwaibisha hata dunia ikikupiga mawe kiasi gani yani. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Ukweli. Baada ya hapo sasa ilikuwaje huyo kijana huyo kababa na wewe upande wako ilikuwaje? Yani tupe.
Sasa unajua kitu after nimemkataza ati no, hakuforce nayo, hakuforce, alisikiza akaniambia it's okay. Then ikafika tukarudi kwa hiyo club, tulikuwa watu watatu kwa hiyo club. Yeah, tulikuwa watu watatu kwa hiyo club. Alafu wakarudi tukakaa kwa table, then wakateremka na huyo kijana wakapanda ndani ya gari wakaenda, mimi nikachukua pikipiki yangu juu hiyo club tulikuwa kutoka hiyo siku mi kurudi kwa nini, kurudi kwa WhatsApp nikapata ameniblock. Sasa nikashangaa reason why mbona aliniblock. Yeah, nikapata ameniblock hivyo tu. Yeah, story kaishia hapo.
Na nikuulize Mtesi, katika hayo mambo yote, akija labda amekuja kwa live yako the ulivyoongea kwa upande wako wewe akakugift, hakukuambia kwamba anakutaka labda au ni kitu gani kinaendelea? Kwa sababu mimi
Mimi na kuniambianga ananitaka ama kusema anything, mimi alinipigia maybe hata hizo calls nakumbuka ilikuwa siku gani, na kuna mtu ambaye niliambia hapa TikTok anajua haya mambo. Kwanza niliambianga Mwiti anajua, nilimwambia kuwa huyu Ezra ananiita mahali tuende ulevi, lakini nikamdanganya Mwiti sikuenda. Sijaimwambia hiyo mambo, nilimwambia, lakini yeye anajua nilienda, hata anajua nilienda huko kupatana na yeye.
Oh.
Ya, anajua nilienda nikapatana naye, but mimi sijaimwambia kutoka kwa mdomo wangu ati nilienda. Yeah.
Haya. Na pia una evidence Una evidence zako kwa upande wako zote unazo kwa upande wako, si ndio?
Ya, wacha niangalie juu amenini amedeactivate account, maybe nitapatana hizo text then. Haya, sasa sisi tukaingia ndani ya gari.
Ndio.
Haya.
Mtu akaanza kutoa nguo, akaniambia ati
Hiyo ni part 1 imeisha.
Bosskhan chai.
Okay.
Ati akaniambia tukaingia ndani ya gari.
Haya, part 2 ndio hiyo. Thank you, Nadia.
Mtu akaanza kutoa nguo, akaniambia nitoe nguo.
Ndio.
Akamwambia juu saizi, juu sasa unajua lazima ungeepa, tushaingia ndani ya gari, hakuna kitu umefanya, amesha lock gari, amerudisha viti nyuma.
Ndio.
Akaniambia toa nguo, nikamwambia aki leo sijajipanga, maybe kama ulikuwa na hizi plans, wacha niende nikuje kesho.
Ndio.
Hapo alikuwa tunaongelea mtu ambaye ameshatoa shati yake, ameshatoa nguo, amebaki na boxer ndani ya gari, amerudisha viti nyuma. Na Akuje hapa majirani na kuambia kuja ani approve hii kitu nasema ni uongo, nionyeshe matext kwanza, hata akinipigia tukimeet na yeye, na hata niko na watu ambao walijua tulimeet na yeye, mimi sikuwa najua, lakini mimi nikuja kuprove kenye unasema ni ukweli, true.
Kama kawaida.
Watu wanakupinga au watu wanasema mimi mwenyewe nimeona akitoa nguo akijaribu. Yeah, akuje hapa aseme ati nadanganya, hatujai meet na yeye.
Asante sana. Asante sana katika watu ambao umejitokeza au pia umejitokeza. Asante kwa kusimama na ukweli. Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu mtesi. Mi naelewa ambao wananipiga vita huko. Sasa kuna vitu ambavyo ninavyo vingine sasa vya hawa victim wengine hawa ni kubaya zaidi yani. Nashindwa kwa sababu wao hawajanipatia go ahead ya kwenda nalo ya kuzileta hapa TikTok, kwa sababu wao ndio tunatakiwa tuwa protect wao. But wewe kama simama na ukweli, Mungu akubariki zaidi na zaidi yani. Na siku zote nikwambie mtesi, mtu yoyote ambaye anasimama na ukweli Mungu hawezi kumwaibisha, hata dunia ikikupiga mawe kiasi gani yani. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Kweli. Baada ya hapo sasa ilikuwaje? Huyo kijana huyo kababa, na wewe upande wako ilikuwaje? Yani tupe.
Sasa unajua kitu after nimemkataza ati no, akuforce nayo, akuforce, alisikiza akaniambia it's okay. Then ikafika tukarudi kwa hiyo club, tulikuwa watu watatu kwa hiyo club. Yeah, tulikuwa watu watatu kwa hiyo club. Alafu wakarudi tukakaa kwa table, then wakateremka na huyo kijana wakapanda ndani ya gari wakaenda. Mi nikachukua pikipiki yangu juu hiyo club tulikuwa tunaenda ilikuwa round na place nakaa, wakaenda na huyo, yeah, ikaisha hivyo. Kutoka hiyo siku mi kurudi kwa nini, kurudi kwa WhatsApp nikapata ameniblock. Sasa nikashangaa reason why mbona aliniblock. Yeah, nikapata ameniblock hivyo tu. Yeah, story kaishia hapo.
Na nikuulize Mtesi, katika hayo mambo yote, akija labda amekuja kwa live yako the ulivyoongea kwa upande wako wewe, akakugift, hakukuambia kwamba anakutaka labda au ni kitu gani kinaendelea? Kwa sababu mimi
Mimi na kuniambianga ananitaka ama kusema anything, mimi alinipigia maybe hata hizo calls nakumbuka ilikuwa siku gani, na kuna mtu ambaye niliambia hapa TikTok anajua haya mambo. Kwanza niliambianga Mwiti anajua, nilimwambia kuwa huyu Ezra ananiita mahali tuende ulevi, lakini nikamdanganya Mwiti sikuenda. Sijaimwambia mambo, nilimwambia, lakini yeye anajua nilienda, hata anajua nilienda huko kupatana na yeye.
Oh.
Yeah, anajua nilienda nikapatana naye, but mimi sijaimwambia kutoka kwa mdomo wangu ati nilienda. Yeah.
Haya. Na pia una evidence zako kwa upande wako zote unazo kwa upande wako, si ndio?
Ya, wacha niangalie juu amenini amedeactivate account, maybe nitapatana hizo text then akutumia saizi na rudi saizi. Acha niende nikaangalie hizo text, nitafute huko juu na text za WhatsApp za nini TikTok.
Thank you.
Yeah.
Sawa. Thank you.
Sorry, si za WhatsApp, TikTok.
Thank you. Appreciate you. Na asante sana Mtesi kwa kujitokeza pia. Hawa wengine bado muda wao hujafika. Asante sana, shukrani. Sasa basi, shukrani.
Ingia ndani ya gari.
Okay. Guys.
I'm repeating it again. Maybe niulize comment section because we are all here. Wenye wamesikia hiyo recording mna feel aje? Hapo hivyo chini.
Mbona hapo ikifika part ya evidence inakuwa ngumu kidogo?
Nimesema all of these things that Bosskhan is bringing kwa platform anazileta in form of chai and he does not care hata kama anaharibu jina ya mtu, hata kama we ni mjinga, you can see what is going on hapa. Hii ni mtu tu kutake advantage of nini jina ya mtu na unataka kuride on it because apparently ye ni tea master. Aliblock WhatsApp. There must be a nini evidence of communication. There should be. Hata call screenshot, there should be. And the reason why Mutesi ametoroka ni kwa sababu hana hizo vitu, hana hata moja. Unaona? So tuseme TikTok messages zimeenda. Juu mi sijui kama mtu amedeactivate. Mi nafikirianga mtu akideactivate because mtu akideactivate napatanga imeandikwa account not found. Ama inakuanga aje guys? Ukideactivate account inakuanga ama mtu akikublock ati it happened but he doesn't give enough details. Bullshit. Nothing happened. Hakuna kitu ilifanyika. Hapa TikTok there are a lot of liars who do the dirty work for big TikTokers here. Na wacha niseme, for you to be a victim or to qualify to be a victim, there has to be at least a police report. There has to be at least messages, communication. Unasikia? Na ikiwa extreme sana, lazima kukuwe na medical reports, which people don't have to see, but there must be at least a visit to the hospital. Unaona, crime za kubakwa ama kusema mtu amekuibia, hata kusema mtu amekuibia lazima uonyeshe ni nini amekuibia. Hiyo ni nini amekuibia. Huwezi sema mtu amekuibia na hukuwa na chochote. Kama ni simu utasema ni simu. Na then people will know that you once owned a phone. The traces of the phone has to be there. Unasikia? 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 So what Bosskhan is trying to do on this platform in terms of Ezra's case, I'm saying again, if he can produce any evidence that can show us that there is something going on, my dear, we will jump on it. We will want Ezra held accountable. But as of now, according to me, Diana Rose, there is nothing. Hakuna.
Sasa vile alidanganya JB, aliacha nikutuma hiyo video nilimchukua tukiwa club. Kwanza video yenyewe asemi walichukua pamoja, anasema alimchukua. How sure we ni alimchukua? What if hiyo video alitumiwa na mtu?
Yeah.
Alifanya hapo alimchukua club.
Ni muongo.
Alafu anarudi na malizia akisema, alafu anasema ati wacha nikutumanie hiyo video alafu nirudi sijui nitafute hizo calls kama ndaona nikuje. Hivyo ndo alitorokaga.
That is how liars behave. Unaona? Bosskhan anakuanga tu na bullshit kwa hii platform. Hakunanga kitu ingine anakujanga nayo. But I understand a lot of people kwa hii platform wanapenda ujinga kama hizo. They like to feed themselves with that kind of bullshit. It excites them. Kwa hiyo tutangoja evidence. By the way, I cannot wait for Mote to start his platform. Twende tukajigaragaze huko. For once we'll have a platform where there is sanity. Hey, Tutakuwa na ka platform penye watu wanatumia akili usiku sana sana. Platform zingine tunafaa kuwa na platform zingine penye watu wanatumia akili sasa, which is good. I'm very happy. Wacha afungue. At least there'll be some kind of reasoning. It will be very helpful.
Louis Vuitton alimchukua tu ati akidance, ati sasa hiyo ni prove ati they were together, ati ako na video ati alimchukua akiwa kwa klabu. Na hiyo video hayuko na yeye, na kama tu ni ka video tu mtu alimuona akamchukua juu anamjua tu, ndo vile unaweza record tu mtu ana even unknowingly, hata mtu hatajui kama anarekodiwa.
Aya, sielewi mjomba, sielewi kitu unasema. Invite bas, mi ninakula fish.
Tumuinvite aje?
Sijui mjomba anasema nini kwa comment section, maybe muelewe. JB nani TD, mi ninakula fish ni ndio niingie kulala. Down autocorrect.
Wanasema nini? Nini?
Hiyo inamaanisha
Mimi hata sijui, simuelewi. Lakini
Titi, ati wanasema nini huko? Waendelee kusema.
Watu wanasema nini?
Nasema kenye watu wamesikia kutuhusu waende wakasikie tena.
Ah,